Njia zetu zikimpendeza Mungu, naye atatupatanisha na adui zetu. Kisa hiki cha dereva mmoja wa tuktuk ambaye alijitoa sana kumpendeza Mungu kwa kuangalia familia yake na kutekeleza wajibu wake kama kichwa cha familia. Siku moja mke wake akawa mgonjwa sana, lakini hakukata tamaa, akampeleka kwa matibabu, na matibabu vile alivyo ya gharama, akaendelea kumwangalia mke wake na watoto wake. Akashindwa hata kukata leseni, akashindwa hata kutekeleza mambo yanayohitaji kutekelezwa katika biashara ile ya usafiri. Basi kwa mawazo yake alimuona askari kama adui mkubwa sana, pasipo kujua anatekeleza wajibu wake. Na siku moja akiwa katika majaribu akakamatwa, na askari akamuita kando, akamuuliza, mbona hujatekeleza wajibu wako kama dereva? Machozi akamtoka, na akamweleza yule askari vile alivyo na mke anahitaji matibabu, na matibabu yale ya kwa gharama ya juu sana, na ana watoto anawaangalia, hana msaada mwingine ila ni ile biashara. Na askari akamtazama, jambo hili likamgusa sana. Wakaangaliana, yeye akifikiria ya kwamba leo amekutana na adui, pasipo kujua askari anatekeleza wajibu wake. Na yule askari aliyedhania kuwa adui akamwambia, twende tukamwangalie mke wako. Na alipomwona alisikitika sana, na akatoa msaada wa damu iliyohitajika pale, na akaenda akaongea na wenzake, wakapeleka damu pale na wakatafuta msaada mwingine wa kumsaidia. Na kweli kijana huyu akamshukuru Mungu. Katika kitabu cha Methali mlango wa 16 mstari wa 7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia zako na njia zangu zitakapompendeza Mungu, kumbuka Mungu atatupatanisha na adui zetu, na wale tunaoona ni adui zetu, Mungu atawafanya kuwa marafiki zetu. Mungu atusaidie njia zetu zikampendeze.